Siku ya tatu baada ya Wakenya kuelekea debeni kuwachagua viongozi wa nyadhifa mbalimbali. Kufikia sasa, matokeo ya kura hizo yanaendelea kutolewa kadri yanavyopokelewa, huku ujumlishwaji wa kura za urais ukiendelea kwenye kituo cha kitaifa cha Bomas kulingana na fomu 34A zilizosambazwa kielektroniki. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amekuwa akijibu maswali ibuka kutoka kwa wapiga kura, wanahabari na waangalizi. Wakenya wengi wamekuwa wakiuliza ni vipi vituo vya habari vinasambaza matokeo tofauti. Mwenyekiti wa IEBC Chebukati akidokeza kwamba tume hiyo ilifanya makubaliano na wamiliki na wasimamizi wa vyombo vya habari kushirikiana kwenye shughuli ya uchaguzi, kuhesabu kura na kusambaza matokeo ya kura hizo na rekodi za IEBC ili kuhakikisha uchaguzi umeendeshwa kwa njia ya uwazi.
The Commission signed a memorandum of understanding with the Kenya Media Sector Working Group on the 4th of March 2022, and one of the areas of collaboration was to provide comprehensive and objective coverage of the electoral process, including tallying and transmission of results. In the spirit of transparency, the Commission gave media access to polling stations, tallying centers, and the results portal to report the progress of election results in real time.
Utofauti unaoshuhudiwa ni kwa sababu kila kituo cha habari kinaendesha ujumlishaji kivyake kulingana na rasilimali walizonazo. Hata hivyo, vyombo vya habari vinatarajiwa kutangaza matokeo yaliyothibitishwa kwa fomu 34A ambazo zinapokelewa kwa kuwasilishwa na makarani wa kitaifa wa uchaguzi wa IEBC. Kumaanisha, vyombo vya habari vinatarajiwa tu kufanya hesabu ya kura baada ya fomu kuthibitishwa na IEBC.
The tallies across the media houses vary, and we appreciate that this may be so because each media house is accessing the public portal of the result forms at different times, and each is using its own criteria and sequencing, among other factors, including perhaps different amounts of resources deployed.
Hata hivyo, Chebukati alirejelea kwamba tume ya IEBC ndiyo itakayotangaza rasmi matokeo ya urais baada ya fomu 34A na fomu 34B zote zimepokelewa na kuwataka Wakenya wawe na subra.
The final announcement and declaration of the presidential result will be done by the National Returning Officer here at Bomas, and what may be happening at the media houses showing various results, we hope at the end of the tallying they'll be harmonized and they'll look similar because the results are from the same source.
Kufikia sasa, aglabu asilimia 99.84 ya fomu 34A tayari zimefika tume ya IEBC kwa njia ya kielektroniki. Baadhi ya vituo vya kupigia kura kaunti ya Makueni na Kakamega vilivyotumia sajili ya daftari kuwatambua wapiga kura zikiwa tayari zimewasilisha fomu 34A.
Results, including those in areas that used manual voter register, that's Makueni in Kibwezi West constituency, where there were 84 polling stations that voted manually, and 154 polling stations in Kakamega, especially Malava constituency, in Kakamega, have all transmitted the Form 34S, except two in Malava constituency. What happened here is that voting was done manual, but by the time of counting, the commission had ensured that the kits, KIEMS kits, were ready and deployed for transmission. So transmission took place as envisaged.
Aidha, kampeni bado zimesitishwa kwenye kaunti za Mombasa na Kakamega ambapo uchaguzi wa ugavana uliahirishwa kufuatia mchanganyiko wa picha za wagombeaji. Uchaguzi huo ukitarajiwa kufanyika tarehe 23 mwezi Agosti.
Our view is that campaigns have concluded. This was an eventuality arising from an emergency, and therefore we have not opened up campaign period. So the suspension that has been put in place still applies.
Kulingana na sheria za uchaguzi, tume ya IEBC ina siku 7 baada ya kura kupigwa kutangaza mshindi. Faith Ndeto, Undugu TV.